Very interesting prophecy that I've come across from a gentleman called Apostle Ndura. Apostle Ndura is saying that Raila Odinga is going to kick the bucket soon, and he has even foreseen the last words of Raila to President William Ruto. Here's a tip.
But this will be the last words of Raila Odinga. The last word itakuwa ni hii: "Mr. President, please take care of them."
Lisemwalo lipo na kama halipo laja.
Hallelujah, sasa tuko free. We are very free na tunaweza fanya kitu yetu tunataka. And also we know that several people in Luo Nyanza political career zao zimeisha. Several people in western part of the country political career zao zimeisha. But several people in western part of Kenya kama sisi ndio sasa ndio political career zetu zinaanza iwapo tu serikali haita
Wakasema fununu sio mbali na ukweli.
Sorry to interrupt your morning. Now, former Prime Minister Raila Odinga has been confirmed dead.
Tunangoja kusikia nusu mlingoti.
And it has been reported that he died from a heart attack earlier this morning while he was having a morning walk in India. Rest in peace, Raila Odinga.
Sitaki kusema mengi, lakini tunangoja kusikia nusu mlingoti.
So guys, kuna kitu nimekaa hivi nikafikiria. Imaginini kama tungechagua Raila 2027, sahii Martha Karua angekuwa president. No, just imagine. Like nimekaa tu hivi nikafikiria how God works. But anyway, may his soul rest in peace. Maybe then niko confused. I don't know what to feel. I have confused feelings. I don't know whether to be happy or sad. Is this good or not? Yani, niko confused. You know, the Kenyan politics dynamics have changed now completely. Completely. The dynamics have changed. Huyu ndio jamaa tulikuwa tunasikia opposition, tunaona huyu. Sasa hiyo opposition ni Gachagua. I don't know if you get me. I am confused, honestly. But anyway, may his soul rest in peace. And register as a voter if you haven't. That's the only way we can change the dynamics to our favor. Eh, wa.
Ah. Umeona kama Raila hage nini? Hage haribu ile nini ya Gen Z. Hii Gen Z, maandamano ya Gen Z. Mungu angemhurumia huko angepata. Maana alikuwa outside the territory ya Kenya. Mungu angemhurumia. Lakini alienda akauza blood. Akauza blood ya watoto wale walipigwa marisasi hapa. Akauzia Ruto. Akatengeneza broad based government. Ndio aharibu mpango wa watoto Mungu alikuwa amewainua. Na akawaambia, "Go liberate your country." Raila akakimbia kwa Ruto akamwambia, "Nitakusaidia kutuliza watoto hawa. Lete serikali ya mkate nusu." Akaingia ndani, naye Mungu akamwambia, "Umevujia watoto wangu we, na mimi nitakuweka aibu, dunia mzima itakuchukulia hivi." Unajua Ruto ni mkora tu. Alikuwa anataka kufurahisha Wajaluo. Sasa wewe ye Ruto wito.
Niwaambia lisemwalo lipo kama alipo laja, na hizi ma speculation haziwezi kuwa bure. Hii speculation lazima ikuwe imetoka mahali. About the health of Baba Raila Amolo Odinga imeanza last Friday, eh? Kumekuwa na speculation, mara jamaa ako Nairobi Hospital, eh? Mara nini nini nini, eh? Mara nini nini nini, huyu jamaa amedisappear. Sisi mafans wake tukapinga, tukapangua, tukafanya nini, wale wengine wakaendelea tu kufinya. Sasa anaitwa Etale, Philip Etale, Akapost ati baba ako sawa, hata ana watch game ya West Ham na Arsenal hapa hivi. Tukiangalia ni King's College Hospital. Kidogo kidogo Caroli Omondi akasema, "Let's pray for baba." Kidogo kidogo Ida Odinga anasema baba ako sawa. Baba ako sawa, si ni mimi naishi na baba, baba ako sawa. Baba ako sawa. Kidogo kidogo Oburu Odinga, baba alikuwa alisikia kitu, akaenda India kuangaliwa ile normal tu, kuangaliwa ile normal tu. Lakini sasa ako sawa. Mbona hizi vitu zinakinzana, eh? Eh? Philip Etale, niko na baba ako sawa. Caroli Omondi, ombea baba. Ida Odinga, baba uko sawa, no need to worry. Oburu Odinga, Baba alikuwa ako vibaya lakini sasa ako sawa. Kuna kitu hapo ndani, kuna kitu.
Hiyo damu ya Gen Z, hiyo ya damu ya Gen Z mlimwaga itawakimbiza mbio.
Guys, naangalia pale The Star, kuna breaking sad news. News ambayo hatujai expect kama Kenya. Siku expect that inaweza fika at this time because it is very heartbreaking that former Prime Minister Raila Odinga has passed away. Amepumzika leo at the age of 80 years. What? It is very dangerous. Hata natetemeka, imagine. Inatetemeka. You know, Raila Odinga amekuwa tu kwa limelight since 1970s, 80s, 2000, 90s. Yani amekuwa all through. And amepigana one of the best fight, strong fight. Amepigana na serikali ya Moi, amekuwa wakati wa serikali ya Kibaki, tumemuona wakati wa serikali ya Uhuru. Wengi wanamurefer at statesman. The guy ambaye amepigania sana second liberation ya multipartyism, Mr. Raila Odinga amepumzika, na kulingana na news pale Star zinasema amepumzika leo asubuhi akiwa na miaka 80 years. It's a breaking news. Tazidi kukufuatilia then nitakuletea hapa as time goes on. So let us continue praying for the family as we wait to hear more.
So guys, Raila has passed on. May his soul rest in peace. But what excites me is the conversations that have sparked up minutes after his death. The guy has hata hajafika mbinguni bwana. Soul iko hapa. Soul iko hapa and you guys are talking and talking. Kuna mtu amesema ati sasa Sifuna. Ati Sifuna is now a free man. What was happening? What do you mean? Kuna mtu anasema mambo imeharibika, baba ameenda probably. Mwingine anasema sasa one term ndio inakuwa sasa a reality. Baba ameenda, one term is a reality. Wengine wanaambia Sakaja, wewe ujue kesho unaenda home, mtetezi ameenda. Hey. But what remains to be said is that this man will forever have an impact in the history of this country. He may not have made it to the presidential seat, but let me tell you, he made some great impacts that we will forever remember. That we will forever remember. May his soul rest in peace. Wewe na mchukue kura sasa, tupeleke huyu jamaa mwingine home.
The legend, the former Prime Minister wa the Republic of Kenya, Raila Amolo Odinga, according to reports zenye napata ni ati he has passed away akiwa huko India pale penye alikuwa anafanyiwa Ayurvedic treatment na alipata cardiac arrest. So I've not yet confirmed this story, but hiyo ndio kitu yenye mimi nasikia saa hii na nita update kwa information further yenye nitapata regarding this story. Either way, ni hiyo.
Breaking news, sad news just coming in from Kenya. The former Prime Minister of Kenya, Raila Amolo Odinga, is dead. And according to reports, he allegedly died from cardiac arrest. He was actually undergoing treatment in India. And according to India reports, they are saying that Raila Amolo Odinga collapsed during a morning walk within the premises of Ayurvedic facilities as he was rushed to a private hospital where he was actually pronounced dead. And let me tell you, this is one of the saddest mornings ever to all Kenyans. This man has actually tried to fight for the Kenyans. He has actually been one of the major opposition leaders in Kenya. And his brother, Oburu Odinga, has actually called for a press conference, a clear indication that his brother Raila Odinga is no more. And the president of Kenya, William Samoei Ruto, is yet to address the nation. What a sad morning to Kenyans. Rest in peace, Raila Amolo Odinga, Baba Jakom.
Pole sana kwa familia ya Raila Amolo Odinga, pole sana kwa wana ODM kwa jumla, sio kama mnanipata. Na vile mnajua Raila Amolo Odinga aliserve kama member of parliament for Lang'ata constituency from 1992 to 2013, sio kama mnanipata. Baada ya pale 2008 aliweza kuchukua uprime minister, akasukuma hizo miaka 10 na uprime minister, na sasa pia alikuwa ama ako ndani ya serikali, sijui kama mnanipata. Na familia yake nasikia vibaya sana jinsi watu mnazungumza kuhusu Raila mwenyewe Amolo Odinga, sijui kama mnanipata.
And I want to say that death is a necessary evil.
And therefore there's no need to fear death. If you are sick, there are only two things that can happen to you. You will be treated and you will get well. They have nothing to fear. But if you don't recover, then you will die, because you will either go to heaven or to hell. If you go to heaven, there's nothing to worry about. You will be okay. Even if you go to hell, there's nothing to worry about. You'll find so many of your friends.
Nenda, vita umeimaliza.